Niko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Itezi lililopo jijini Mbeya, jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ambapo tukio kubwa la uzinduzi wa chama cha ATAPE katika kanisa hili na mtaa wa Itezi limefanyika hapa, likihudhuriwa na washiriki kutoka mitaa mbalimbali, lakini wanataaluma ambao wamehudhuria katika sherehe hizi za uzinduzi wa chama cha ATAPE. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika hapa ni kumkabidhi mchungaji wa mtaa usafiri aina ya pikipiki ambayo itamsaidia katika kuzunguka huku na kule kueneza neno la Mungu.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wana ATAPE Itezi na ATAPE kwa ujumla, na hasa kwa kutoa kifaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nazingatia neno letu linasema Itezi 2023 wekeza kwa, na hapa kwa kweli mmedhihirisha mmewekeza kwa Injili, maana kichombo hiki kitamsaidia mchungaji kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele.
Mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, alipata nafasi ya kuzindua mpango wa kugawa vitabu ulioandaliwa na chama cha ATAPE jijini Mbeya.
Kuwapongezeni kuwa na mpango huu mzuri wa kusambaza vitabu katika mtaa mzima wa Itezi. Na kwa namna hiyo basi niko tayari kufanya uzinduzi huu wa kusambaza vitabu, na Mungu awabariki.
Naye mwenyekiti wa ATAPE jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Moses Masienene, pamoja na mchungaji wa mtaa wa Itezi wamezungumzia tukio hili na kuonesha namna gani wanavyojipanga kuwekeza katika Injili.
Kwa hiyo tunaendelea kuwatia hamasa wanachama wetu kwamba kila mtu anapaswa kujihusisha kutumia karama na talanta aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunawalika wote. Mikutano hii ni kwa ajili ya kuamsha kila mmoja wetu. Alika mwenzako, alika jirani yako, alika rafiki yako, ili kwa pamoja tupate kubarikiwa.
Uzinduzi wa pikipiki ambayo mtaa wameutoa kwa zawadi ya mchungaji ili kurahisisha usafiri kwa ofisi ya mchungaji kuwatembelea washiriki na kuwaona kwa huduma nzima za kichungaji ndani ya mtaa. Watu wa Mungu wamekamatana, wamejishika kwa kuona jinsi mchungaji anavyosafiri kila wakati, anavyotoa huduma kwa makanisa na makundi yake, na hivyo ili kuboresha zaidi wakaamua kuboresha miundombinu ya ofisi ya mchungaji, na kwa sababu hizo Mungu awabariki sana.
Wanachama wa chama cha ATAPE na washiriki waliohudhuria tukio hili wamezungumza ni kwa namna gani wameguswa na kutoa mwito kwa watu kuendelea kushiriki katika mikutano pindi inapotangazwa.
Vipato vyote tulivyopewa na Mungu amekusudia tuweze kufanya injili katika maeneo yanayotuzunguka na sehemu mbalimbali. Lakini kitu nilichojifunza leo ni upendo kanisa la Itezi lililoonyesha kwa kumzawadia mchungaji wa mtaa usafiri ili kueneza injili. ATAPE wamefanya hiyo shughuli leo.
Tukio hili limekuwa tukio la kipekee sana. Kwanza limeamsha ari na moyo wa watu kujiunga na chama hiki cha ATAPE. Imewasaidia washiriki na watu wengine kutambua mojawapo ya kazi za wanachama wa ATAPE kwamba ni kuwawezesha hata watumishi wa Mungu pamoja na kuwekeza katika Injili.
Ni sehemu ya maandalizi kuelekea tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, mkutano mkubwa wa Kihonda Net Event ambao utafanyika pale mkoani Morogoro. Lengo kubwa ni kuongoa roho na kuwavuta watu kwa Kristo.